E bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration. E bwana, baada ya kutoka kumaliza kazi ya kule Ununio, umeona ya Mbweni, ambao nadhani juzi tuliposti tukiwa tunamwaga zege, ni kigorofa fulani hivi. Tumerudi tena kwenye ile site ambayo nilizungumzia faida za kufanya underground mapema na athari zake ukiwa hujafanya underground alafu umechukua eneo ambalo lipo kama hivi. Sasa hii site kwa wadau wanaonifuatilia wanaijua vizuri sana. Umeona bwana? Na hii site inshallah nadhani wiki hii kwenye Ijumaa hivi tunamwaga zege letu. Umeona bwana? Kwa sasa hivi hapa tunasuka nondo kwenye kile kichanja cha nondo, na nondo ile kwenye ile phase ya kwanza tayari. Sasa hivi tunapiga phase 2 ile kichanja cha juu. Lakini huyu mteja tulimkuta akiwa kwenye level hii, yani nyumba yake ilijengwa tu kawaida, nadhani nilielezea na kila kitu. Kwa hiyo huku sisi tumeachana napo, tumeanzia hapa ambapo kwenye underground. Kwa hiyo wewe mdau wangu ambaye una wish kujenga underground na una eneo ambalo unastahili, yani una deserve kupata underground, basi usilichezee, fanya hatua hizi mapema sana, itakusaidia, itakupa advantage ya kuto kuingia hasara ama kuto kuchelewa, na utakuwa umeenda kwa plan. Sasa kabla sijapanda juu, ni kuonyeshe namna ambavyo eneo lake lilivyokuwa na mwanzo alivyokuwa hajapata mshauri mzuri, na ikapelekea yeye, yani huku kote alikuwa anahitajika aweke kifusi, lakini baada ya kumaliza msingi wake ndo akapata hiyo idea, akanitafuta mimi, nikaja kusurvey, nikamuuliza inakuwaje, akaniuliza inakuwaje, inawezekana, nikamwambia inawezekana. Kwa stage ya kwanza nadhani mliona tulivunja baadhi ya kuta, tulichana, tukaotesha nguzo zetu ambazo tumeotesha nondo za milimita 16. Umeona nguzo hizo? Kuna nguzo moja, mbili, hizi zote ni za nje, lakini katikati pia kuna manguzo ya kutosha. Umeona bwana, nguzo hii hapo, nyingine kwenye kona, tukaotesha nguzo nyingine hiyo hapo. Kwa hiyo tukawa tumepata idadi kubwa sana ya nguzo ambazo zimeweza kufanya kuipa uimara hii nyumba. Hizo zote ni column hizo. Umeona bwana? Hizo zote ni column, ni nguzo. Kwa hiyo tukawa tumepata, tumeotesha nguzo zetu, lakini chini tulianza na base. Nadhani nilionyesha base zote zilionekana. Unajua uzuri wa kufanya kazi na Mr House, unaona zile hatua zote. Lengo ni kusanuana kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo tukasuka base, tukasuka na hizo column, tukafanya installation ya column zetu. Haya sehemu zote unazoziona hizi za matoleo ni kwa sababu tulijenga zile tofali, kwa sababu hii ni underground. Kwa hiyo tunaifanya kidogo iwe ndefu, ile height ya mtu kutumbukia kule ndani, hata kama atakuwa anafanya movement na nini, ziweze kupatikana, ni iwe nyumba kabisa. Kwa hiyo hizi sehemu hizi ndio ilikuwa kwenye mkanda wake wa chini wa mwanzo, kwa sababu uzuri fundi aliyompata mwanzo alikuwa ni fundi mzuri. Kwa hiyo alifunga mikanda miwili, ndio maana kuna mkanda wa chini na mkanda wa juu. Kwa hiyo sisi mkanda ule pale ambao unauona ule huu hatutakuwa na kazi nao, sisi tutachana hapa. Sisi tunatumia mkanda wetu, tuna bimu yetu ambayo tumeisuka hii ambayo inabeba hii slab. Kwa hiyo tutachana kwa ajili ya kupata yeye madirisha. Kwa hiyo kutakuwa kuna dirisha pale moja ambayo kile pande kitakuwa chumba chake na choo kipo kwa kule. Alafu hapa kutakuwa kuna sitting room, alafu hapa kutakuwa kuna chumba pia. Umeona bwana? Kwa hiyo madirisha tutayachana mpaka level ambayo atakayosema yeye anataka madirisha yawepo. Umeona bwana eh? Alafu hapa kutakuwa jikoni. Kwa hiyo dirisha nalo litashuka kidogo kama kozi moja hivi. Na kitu kingine pia ambacho tutakifanya kwa baadaye, ambacho hiki ni cha nje sasa, kwa sababu mlango wake wa kuingilia kwenye hizi underground yake kwa chini huku utakuwa ni hapa hivi. Sehemu hii hapa ndo utakuwa anaingilia kwenye hii basement yake huku chini. Kwa hiyo mlango utakuwa pale pale ambapo na kwenyewe nako kuna alama ile ya kama kulikuwa kuna sehemu ambayo tumeiongezea sisi ya tofali. Kwa hiyo pale sisi tutachana, alafu hapa hivi unapopaona tutaongeza kwa ajili hapa tupate choo, kwa sababu ndani ukiingia hapa kwa hapa hivi tumepanga kiwe jiko, alafu choo cha public kitolewe kwa nje. Lakini kikitolewa kwa nje maana yake hapa sisi tutaotesha starter kwa sasa hivi. Tutakitoa kwa nje afu tutakijengea. Ina maana choo chake kitakaa kwa mlango wake utakaa kwa hapa. Ina maana akiingia pale anakuja jikoni, hilo lote linakuwa jiko kuanzia kule mpaka huku. Alafu kwa hapa kunakuwa kuna mlango wa kuingilia huku chooni, ambapo choo chake kitakuwa kwa hapa. Sasa kitakuwa usawa huu, tutakijenga kwa hapa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tu tutatolea starter kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya baadaye. Kwa sababu hiyo ni nje ya mkataba wetu. Kwa hiyo baadaye kama ataendelea kufanya kazi na sisi, tutamjengea iko kichoo cha nje, afu tutapasua mlango kwa hapa hivi. Kwa hiyo choo kitakuwa kimejengewa, kimeoteshwa nje, lakini kina mlango kwa ndani. Maana mlango wake utakaa hapa.
Na yeye atakuwa anaingilia hapa. Kwa akiingilia hapa moja kwa moja hapa kunakuwa kuna korido hapa ndefu ambayo atakuwa anaenda chumbani, sebleni, alafu kule mwisho ndo anaenda chumbani kwake ambacho kuna master. Kwa akija hapa, akiingia hapa ni jikoni, alafu atakunja tena kona na kuja huku ambapo patakuwa ni chooni. Umeona bwana? Sasa tupande juu, mdau wangu, nikuonyeshe. Ukifanya maandalizi haya mapema inaondoa cost ya wewe kuumia, kwa sababu hapa tulichokifanya sasa hivi ina maana kama angejiandaa mapema na underground tungefanya maandalizi ya ki underground, lakini amekuja kustuka too late. Japokuwa amekutana na Mr House hapa, nikamwambia kabisa inawezekana, na jambo lake kama ambavyo unavyoliona kweli linafanyaje, linaenda. Hii ndio nyumba ambayo yeye alijenga, bonge moja la jumba, lakini kwa sasa hivi tunadili na kule. Sasa umeona mambo alivyokuwa, ukijenga kwa plan, ina maana hili lote kwa kusema kwamba angelimaliza kwa vipato vyetu hivi, hata kama angeweza, lakini angekuwa amechoka sana, japo sijui kipato chake, lakini kimsingi ni kwamba kwa sasa hivi anachodili nacho hapa kinawezekana kabisa. Umeona bwana, kinawezekana kabisa, kwa sababu huko chini hakuna finishing ya maana inayofanyika. Finishing yake ni simple tu. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunapiga kichanja hiko cha juu. Umeona bwana, sasa hivi hapa ndo tunapiga kichanja cha juu. Nondo zetu ndo kama hivyo ambavyo unavyoziona.
Hii inaitwaje? Ring. Ndio ring umeweka wewe?
Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi hapa soon tunamalizana na hii issue, ndio maana nimesema mpaka Ijumaa hivi roughly itakuwa tushamalizana. Tajiri mwenyewe hapa, tajiri naye anapiga kazi. Poti.
Poti. Nyama. Nashukuru mister. Nashukuru ndugu yangu, na mimi unilipe sasa.
Au sio?
Eh, tulipane.
Bwana huyu ndo mwenye lidude huyu hapo.
Ah, mister sasa nataka niloge poti. Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo ana bonge la jumba rafiki yangu.
Mtoto anajenga ghorofa poti.
Alafu anajenga gorofa, anajenga underground.
Wataniloga toto zangu sasa.
Eh? Umekuwa fundi chuma mwanangu.
Ah, ya ba mdogo sasa yangu ba.
Ya baba mdogo.
Si mlevi.
Unaisimamia.
Mimi najua kulewa tu, sijui kujenga.
Kwa mzee wa kazi bwana, hapa sasa hivi ndo tunafanya jambo letu hili. Kwa hiyo soon hapa tutaanza kumwaga zege. Nadhani mpaka Ijumaa hivi shughuli itakuwa deal done. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo mmenielewa. Umeona ukikaa huku juu, umeona eneo unavyoliona. Kwa hiyo tuyatumie maeneo yetu vizuri. Tuyatumie maeneo yetu kwa akili. Wenzetu Ulaya space kama hizi haziachwi. Ndio maana unakuta Ulaya nyumba za kwenye vichuguu na nini hizo wanakuwa vinatoka vidude vikali kwa sababu wana plan. Unakuta lakini kibongo bongo mtu anajenga afu anajaza kifusi ndani. Sasa how come? Unaona bwana, kwa hiyo tubadilike, tuwe na ujenzi wa kisasa, tuwe na ujenzi ambao utaweza kumanage maeneo yetu. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.